Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa si mwingine bali ni HABABA. HABABA bwana ameweka wazi kuhusiana na release ya wimbo wake ambao unatarajiwa kutoka hivi karibuni. Bwana, kuna moja kati ya track ambazo zinatoka kwake HABABA na amedai kwamba ngoma hiyo bwana inatoka very soon, na HABABA bwana ametilia mkazo kwamba ni moja kati ya ngoma ambazo watu wengi sana wataenjoy. Ni kwamba HABABA bwana ameamua na yeye pia afanye mziki ambao sasa hivi vijana wanaruka nao, mziki ambao umekuwa na manufaa makubwa sana kwa vijana. Vijana wamekuwa wakipata umaarufu, show na kutengeneza pesa kupitia mziki huo. Nazungumzia mziki wa mapiano. Najua kabisa kwamba HABABA bwana alikuwa ni msanii fulani hivi anaimba sana mabolingo yale, mziki ambao tunaweza kusema ukweli tu kwamba ni mziki ambao umepitwa na wakati, lakini HABABA tumemwona akiwa amejitahidi sana kuja nao, lakini wadau bwana au mashabiki wa Tanzania walikuwa kama vile wameukataa. So HABABA ameamua ajaribu upande mwingine ambao sasa hivi ndio unafanya vizuri na ni upande wa mapiano. Sasa kuna ngoma ya mapiano ambayo HABABA anataka kuitoa, lakini hii ngoma bwana imekuwa na mjadala mzito kidogo kutokana na kwamba humo ndani mwanzoni kabisa ametumia ile signature move ya Harmonize ya kukohoa, alafu anasemaga jeshi. Nadhani unakumbuka kuna ngoma kadhaa bwana zimeshawahi kutoka kama Teacher. Ni kwamba ni moja kati ya track ambazo zimetrend sana kutokana zimemfanya Harmonize atrend sana na kile kikohozi cha kusema alafu jeshi. So ni moja kati ya vitu ambavyo Harmonize amejizolea umaarufu sana na hizo style. Sasa HABABA naye pia ameipiga hiyo, amekuwa akikohoa sana alafu anasema H, alafu kuna sauti nyingine inakuja inasema baba. So anadai kwamba hii bwana ni voice ambayo au ni ubunifu ambao yeye amekopiwa na Harmonize. Anataka kusema kwamba hii ni style yake yeye, kitu ambacho kimeibua mjadala mzito, lakini hiyo yote inapatikana katika track mpya kabisa ya HABABA ambayo inaitwa Uno Piano. Tunajua kabisa kwamba HABABA bwana ni mtu wa mauno sana. Moja kati ya vitu ambavyo vilimpatiaga HABABA umaarufu tokea anatoka miaka hiyo ya mwaka 2003, jamaa alikuwa anakata uno sio la kawaida. Sasa ameingia kwenye mziki wa mapiano, kwa hiyo ngoma yake ya kwanza kabisa hiyo hapo anaiita Uno Piano. Umeona bwana? Na kitu ambacho alichokifanya mwanzoni cha kukohoa ndio hicho ambacho kimewafanya watu wengi sana walizungumzie au waizungumzie sana hii ngoma. Umeona bwana? So nataka hapo msikilize HABABA mwenyewe akiwa ana introduce ngoma yake hiyo ambayo amedai kwamba inatoka muda si mrefu.
Likipigwa ili goma sikai.
Ya, hiyo ndo ngoma ya HABABA, lakini mwanzoni anaanza hivi kama Harmonize. Umeona eh? Anakohoa alafu anasema H alafu anamalizia baba. So hiyo ndio issue ambayo wadau wengi sana wameona kabisa kwamba amemkopi Konde, lakini mwenyewe amejitetea kwa kudai kwamba Konde ndo amemkopi yeye. Ya, so hivyo ndivyo mambo yalivyo kuhusiana na track hiyo ambayo ya HABABA inayokuja hivi karibuni, ambapo yeye mwenyewe pia alivyoposti tu akaweka ujumbe hapa. Ujumbe unasomeka hivi kwamba mwenye kikohozi chake mjini HABABA, hashtag Uno Piano, HABABA litoke leo au kesho, ameuliza hivyo HABABA. Kuna posti nyingine hapa amekuja ameandika tena kwamba bwana tuliachie lini hili goma Uno Piano, Jumatatu au kesho, zawadi zenu ni wape Jumatatu, ameandika hivyo HABABA. Lakini pia vile vile ameposti tena akaandika kwamba Uno Piano Loader, artist HABABA, producer kutoka Burundi na director kutoka Tanzania. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, ni kwamba ni ujio wa ngoma mpya kabisa ya HABABA. Sasa kitu ambacho amekisema kwamba kuna kitu hapa amekiandika kwamba mwenye kikozi chake amerudi. Sasa ile staili ya kukohoa ambayo imeshazoeleka na inafahamika vyema kwamba ni staili ya Harmonize Konde Boy, HABABA mwenyewe anadai kwamba ile staili ya kikohozi ni ya kwake. Kwa hiyo sasa hapa kuna comment nyingi sana, ni moja kati ya vitu ambavyo vimewagusa watu wengi. Mashabiki wa Konde Gang wamekuja juu kweli kweli baada ya kusikia kwamba HABABA ana claim kwamba ile staili ya kukohoa bwana ni ya kwake. Umeona bwana, kwa hiyo imezua mjadala mzito na ni moja kati ya topic ambazo zina trend sana huko mitandaoni siku hii ya leo, mara tu baada ya HABABA kuzungumza hivyo na kutease kwamba anataka kutoa ngoma hiyo. Kwa mtu hapa amekuja amesema bwana, huna jipya hata hii ni comment. Sasa hizi ni comment za wadau.
Bwana, baada ya H Baba kuzungumza hayo aliyozungumza na kuposti hizo posti ambazo ameziweka katika ukurasa wake wa Instagram, comment ni kama hizi. Kuna mtu hapa amesema kwamba huna jipya, hata hii itabuma kama zilivyobuma ngoma zako nyingine. Yani in short, your business is over. Huyo ni mdau huyo, ameshadondosha mawe yake. Kwa ndugu anasema bwana, sasa unamuigaje mwenye kikohozi chake na wakati umpendi? Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana, mdogo mdogo unajipunguzia maxi kama hivi. Kwa mtu anasema bwana, wewe nawe ushazeeka, hebu kwenda huko. Kwa mtu anaitwa Janja amesema kwamba bwana, mbona haujataja we zombi au jui? Kuna mtu ameuliza hivyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana, kiukweli unamkubali sana Konde kimoyomoyo, unashindwa tu kusema wazi. Kwa mnasema baadaye bwana, unampenda Harmonize kimoyomoyo, lakini machoni mwa watu unaonyesha chuki. Kwa mtu mwingine amekuja ameandika kwamba da kaka, sasa hivi unazingua. Kwa mnasema bwana, huyu jamaa ana wenge lo. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amecomment kwamba bwana, huna issue. Huna issue, ushachujaga kitambo, tafuta kazi nyingine ya kufanya, lakini muziki hujui tena mzee, usituchoshe. Kwa mtu mwingine ameandika hivyo. So comment nyingi hapa ziko negative. Watu wengi sana wamekuja kumdondoshea madongo H Baba baada ya kufanya hivyo alivyofanya na kupromote au kuintroduce ngoma yake mpya inaitwa Uno Piano. Kwa mtu hapa anaitwa Gota Njombe anasema kwamba bwana, wewe naye pia mpumbavu tu, mpaka una kopi wa kina Konde ndo utengeneze ngoma hizi, issue zimeshapitwa na wakati. Kwa mtu anasema dahi bwana, mzigo mkubwa sana, wengi wao hawafahamu kama Harmonize ndio amekopi kikohozi. Huyu ndio mwenyewe sasa, tupo tayari kulipokea goma kaka. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa ndugu anasema bwana dahi bwana kaka, achia huo mzigo, tuone utakuwaje. Kwa sababu bwana, hii ngoma itakuja kuwa kali sana, keep on watching, endelea hivyo hivyo bro. Kwa mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana Harmonize Konde hakwepeki. Kwa mtu amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana, kiukweli kaka unazeeka vibaya na akili zako zinazeeka vile vile, shame on you bro, rudi kwenye uchawa tu. Kwa mtu anaitwa Doto Mayanga anasema kwamba bwana H Baba tunayemjua sisi sio huyu kwa kweli, huyu ndo yule wa poteza poteza, hapana kwa kweli nakataa. Kwa mtu ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa amekuja amecomment ameandika kwamba bwana, sidhani itakuwa kama ni ngoma kali, maana tushazoea kukuona huku unapiga kelele kama mpiga debe. Mjomba kazi kazi waachie, mjomba hizi kazi waachie wakina Harmonize mjomba. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amecomment ameandika kwamba bwana, huyu ndio bingwa wa kucheza na kuimba, na pia ni mtu ambaye hapendi kunyanyaswa. Huyo ndo huyo H Baba. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana kaka, huna hela ya kumlipa zombi. When I say zombie I mean Estokizi. Kwa mtu ameandika hivyo, anadai kwamba ngoma ya H Baba ambayo anadai kwamba imeproduciwa Burundi, ni kwamba H Baba amekwepa tu kwenda kufanya kazi na Estokizi kwa sababu pesa ya kumlipa hana. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.